Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia michezo kadha wa kadha ambazo zimepigwa katika viwanja tofauti tofauti, na mchezo wa mwisho ilikuwa ni kati ya Mwadui FC lakini pia na Simba Sports Club, na Simba wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Na msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania unasoma hivi mara baada ya michezo yote ambayo imepigwa weekend hii lakini pia na michezo ambayo imepigwa kwa siku ya jana. Msimamo unasema hivi: Yanga Sports Club ni vinara wakiwa wamecheza michezo 25 na jumla ya point 54, na wa pili ni Simba Sports Club wamecheza michezo 22 na jumla ya point 52, na watatu ni Azam FC wamecheza michezo 26 na jumla ya point 50, na timu ya nne ni Biashara United wamecheza michezo 26 na jumla ya point 40, na timu ya tano ni KMC FC wamecheza michezo 26 na jumla ya point 39. Timu ya sita ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 26 na jumla ya point 37, na timu ya saba ni Polisi Tanzania wamecheza michezo 26 na jumla ya point 34. Timu ya nane ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 25 na jumla ya point 34. Kwa Polisi Tanzania na Ruvu Shooting wanalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Pia timu ya tisa ni Tanzania Prison, nao wamecheza michezo 25 na jumla ya point 34. Hapa kwa Polisi Tanzania, Ruvu Shooting na Tanzania Prison wote wana jumla ya point 34, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Timu ya 10 ni Coastal Union wamecheza michezo 26 na jumla ya point 33. Timu ya 11 ni Namungo FC wamecheza michezo 21 na jumla ya point 31, na timu ya 12 ni Gwambina FC wamecheza michezo 24 na jumla ya point 30. Timu ya 13 ni Kagera Sugar wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 27, na timu ya 14 ni JKT Tanzania wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 27. Kagera Sugar na JKT Tanzania wanalingana pointi 27 kwa 27, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Na timu ya 15 ni Mtibwa Sugar wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 25, na timu ya 16 ni EF Sports Club wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 24, na timu ya 17 ni Mbeya City wamecheza michezo 25 na jumla ya pointi 21, na timu ya 18 ni Mwadui FC wamecheza michezo 26 na jumla ya pointi 16, wakiwa ndio wameshikia mkia katika msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania. Unazungumziaje msimamo huu na michezo ambayo imepigwa hii leo na michezo mingine ambayo ilipigwa siku ya jana? Unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. See you next. Bye.